E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na hapa tunazungumzia kile ambacho kimeandikwa na wadau wa soka, wadau maarufu kwenye mitandao ya kijamii, iwe mchambuzi, taarifa ya kiongozi wa soka au pia hata klabu, nini ambacho kimeandikwa katika mitandao ya kijamii. Na kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, kwenye Sports Update tunapewa nguvu kubwa sana na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Sasa taarifa kubwa ni mwendelezo wa ile tetesi ya usajili ambayo alikuwa ameitoa Hans Raphael siku kadhaa zilizopita, akihusishwa mshambuliaji wa Simba Sports Club ambaye anacheza kwa mkopo pale Simba akitokea Wydad Athletic Club maarufu kama Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco, anaitwa Selemani Mwalimu. Sasa imehusishwa kwamba Young Africans wanahitaji huduma yake msimu unaofuata pale Jangwani na wako tayari kupush kwa ajili ya kumpata Selemani Mwalimu. Update ya Hans Raphael kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti siku kadhaa zilizopita hapo nyuma, lakini leo mwendelezo akisema kwamba breaking, leo uongozi wa Simba unatarajia kukaa kikao ili kuamua hatima ya Selemani Mwalimu. Mkataba wa mkopo wa Selemani na Simba unatamatika mwishoni mwa msimu huu na Simba hawataki kabisa kumpoteza nyota huyo wa miaka 20 ambaye yani wanamaanisha ana umri wa miaka 20. Usiku wa kuamkia jana, Rais Engineer Hersi Said aliwasiliana moja kwa moja na rais wa Wydad Casablanca ili kumpata Selemani kwa mkopo wa mwaka mmoja. Yanga wako tayari kulipa dola 50,000 sawa sana shilingi za Kitanzania milioni 129,971,550 kwenda Wydad kama ada ya mkopo huo, lakini pia wameahidi kumlipa Sele mshahara shilingi milioni 20 kwa mwezi. Jambo lipo serious, Sele anahitajika kote kote, yani akimaanisha kwamba Selemani Mwalimu anahitajika Simba Sports Club, lakini pia anahitajika pale Young Africans. Ndio maana ya Hans Raphael kutoa taarifa hii akitaja siku kadhaa zilizopita kwamba Young Africans wako tayari kutoa ofa kwa ajili ya kuipelekea Wydad Athletic Club kwa ajili ya mchezaji wao Selemani Mwalimu ambaye yuko kwa mkopo Simba, aende Young Africans kwa mkopo. Lakini pia leo anatoa update kwamba Simba wako tayari pia kumbakisha Selemani Mwalimu pale Msimbazi, na akisema kwamba viongozi siku ya leo wanatarajia kukaa kikao ili kuamua hatima ya Selemani Mwalimu kama wanambakisha au inakuwaje. Na tumeona pia kupitia taarifa ya msemaji wa Simba bwana, lakini taarifa yake imekaa kama kiudaku, akitoa dongo kwa upande wa Young Africans, yeye akisema kwamba kama kuna namna fulani Young Africans wanamkataa Selemani Mwalimu akiwa wanazungumza tu, lakini wakikaa wenyewe ndani ya mioyo yao kumbe wanaona ni mchezaji noma sana, yani ni mchezaji mzuri sana, wanajua kiwango chake kilivyo, ila ile kiupinzani wanazungumza kama ni mchezaji ambaye hafai, lakini kiuhalisia ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa pia kwa upande wao, na ndio maana wana push ili kuweza kumpata kwenye kikosi chao cha pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Wewe kama shabiki wa Young Africans, niachie maoni yako hapo chini, niambie vile ambavyo naona kiwango cha Selemani Mwalimu na taarifa hizi ambazo anazitoa Hans Raphael kwamba Young Africans wana push ili kumpata Selemani Mwalimu na wanataka kutuma ofa ya dola 50,000 kule Wydad Athletic Club sawa sawa na shilingi milioni 129,971,550 kwa pesa ya Kitanzania kuipata huduma ya Selemani Mwalimu kwa mkopo wa mwaka mmoja na pia kumpa mshahara shilingi milioni 20 kwa mwezi. Hii kwako imekaaje kama mwana Yanga au shabiki wa Young Africans, timu yako ikiwa na mhitaji striker huyu bwana wa Kitanzania Selemani Mwalimu, kijana mwenye umri wa miaka 20? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR pale. KP Auto Color pia mzigo na kutumia kokote pale ulipo mkoani kwa uaminifu mkubwa sana. Na kumbuka rangi zao ni original kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Kuna rangi mbalimbali ambazo zinauzwa pale au zinapatikana pale kama 2K, Metallic, NC, Tina, Standard, Putty, zote zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Na pia KP Auto Color wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Hapa wana mix Yani wanaskani sample ya rangi ambayo inahitajika na inapatikana rangi halisi bila makosa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, yani KP halafu kimkato cha chini kile auto kimkato tena color, kp_auto_color, kujionea mambo mengi mazuri na zaidi. Wewe kama ni mpaka rangi magari au mmiliki wa garage, kupata rangi bora, rangi original kwa ajili ya kazi ya mteja wako, awe aone kazi yako ni nzuri kabisa, basi fika KP Auto Color. Lakini pia kama mmiliki wa gari unahitaji rangi bora, rangi nzuri, rangi original, basi fika pale KP Auto Color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.